Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tupo tena kwenye darasa letu la kiroho. Darasa hili ni darasa la kiroho ambalo limejawa na mafundisho ya Mungu wa mbingu na nchi. Jina langu naitwa Janston Andwilile Mwaijumba. Leo katika darasa letu tuna kipindi ambacho Mungu ametupa kwa ajili ya wasikilizaji wote. Darasa letu lina ujumbe wa leo unaosema nguvu ya haki. Nguvu ya haki. Ukiangalia Biblia inasema habari za haki, na unaposikia neno haki manake unaongea juu ya kiini cha mema. Haki ni kiini cha mema, na unapotamka neno haki manake unamtamka Mungu mwenyewe ambaye ndio kiini cha haki. Watu wengi hatujajua kwamba haki ni nini. Haki ni kiini cha mema, na chanzo cha haki ni Mungu mwenyewe. Chanzo cha haki si mwanadamu wala si kiongozi yoyote. Chanzo cha haki ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu hufurahishwa na haki, na Mungu husimama katika haki, na Mungu humpenda mtu mwenye haki. Kwa kiini cha haki ni Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu ambaye ndio chanzo cha haki, ila yuko mwanadamu anayeweza kuitetea haki, anayeweza kutetea kiini cha haki. Maanake anayeweza kutetea chanzo cha haki, anayeweza kutetea kiini cha haki, na kiini cha haki ni Mungu mwenyewe. Ndio maana utaona Biblia inasema Mungu hukumu kwa haki. Tukisoma baadhi ya maandiko hapa kidogo, kitabu cha Ayubu 17 na ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: lakini mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Narudia tena, anasema lakini mwenye haki ataishika haki yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Moja, mwenye haki ana tabia ya kutokubadilika badilika. Mwenye haki ana tabia ya kuisimamia haki, ana tabia ya kulinda haki, kiini cha haki. Ndio maana Biblia inasema lakini mwenye haki ataishika njia yake. Maana yake hawezi kuwa na njia mbili, anaishika njia ya haki. Hata mkimwacha wote atasimama kwenye haki, hata mkimbisha wote atasimama kwenye haki, kwa sababu kiini cha haki ni Mungu mwenyewe, na mwanadamu anatakiwa aishike njia ya haki. Ukisoma tena kitabu cha Ayubu 30, Ayubu 34 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: nijapokuwa mwenye haki nimehesabiwa kuwa mwongo, jeraha yangu haiponyeki, nijapokuwa sina makosa. Mara nyingi wenye haki wanahesabiwa kuwa ni waongo, na mwenye haki mara nyingi anapoisimamia haki, wanaoipinga haki wana tabia ya kutengeneza machawa wa kumshambulia mtu mwenye haki. Tunaposema neno machawa, machawa manake ni wapindisha haki, ndio maana wanaita machawa. Ukifuatilia tabia za chawa utagundua chawa moja anapenda kukaa mahali penye uchafu. Yaani mtu asiyeoga mwilini, Asiyesafisha nguo, asiyesafisha nywele, huyo ndio makao ya chawa. Kwa sifa za machawa ni kupenda kukaa mahali pachafu, na ndio maana wengi sana watengeneza machawa ili wamshambulie mtu mwenye haki. Ndio maana kwenye kitabu hapa anasema nilihesabiwa mimi mwenye haki, nilihesabiwa kuwa muongo. Kwa wengi wanawatengeneza machawa ili wapingane na watu wenye haki. Kwa sifa za machawa ni kukaa mahali pachafu. Hiyo ndio sifa ya chawa. Na sifa ingine ya chawa, hawezi kwenda kwa maskini. Chawa ni mtu anayejikomba penye neema, penye rutuba. Ndio maana utaona chawa kanuni yake na sifa yake ni kupenda kunyonya damu ya mtu. Maanake chawa ni wanyonyaji. Kwa hiyo unaposikia watu wanaitwa machawa, maanake ni wanyonyaji wa haki, maanake ni wapindisha haki, ni watu wanaokaa mahali pachafu, mahali ambapo hapana haki. Hauwezi kumkuta chawa akaitetea haki. Chawa mara nyingi anatetea maslahi yake kwa sababu ana sifa ya kunyonya damu. Kwa hawa machawa ndio wanaowahesabia wenye haki uongo, ndio wanawatengenezea wenye haki uongo. Kwa hata mfuga chawa ujue ni mchafu. Mtu wote anayekuwa mchafu, mtu wote ambaye haogi mwilini, yule ndiye mfuga chawa. Kwa mtu yoyote anayetengeneza kutetewa na machawa, ujue huyo ni mchafu, ndio mpindisha haki, ndio hawezi kuitetea haki. Amen. Ndio maana chawa ukaa mahali ambapo pana maslahi yake. Sifa za chawa utamwona ananyonya damu ya mtu. Na mfuga chawa lazima awe mchafu, asiyeoga, asiyeosha nywele, asiyefua nguo. Sasa ziko uko uchafu wa kitabia, uko uchafu wa kimaadili, uko uchafu wa kiuongozi ambao unamfanya mtu afuge chawa wa kupindisha haki, wa kuichafua haki. Sasa jambo hili ukilifuatilia sana, Biblia inasema mwenye haki atakaa kwenye njia yake. Maana yake mtetea haki anaweza kaitetea haki mpaka anaenda kaburini. Mwenye haki anaweza kaitetea haki mpaka kifo kinampata, kwa sababu yeye amesimama kwenye kini cha Mungu. Na nguvu ya haki, unapoitetea haki, maanake unamfanya Mungu aokoe eneo fulani. Mungu anapookoa lazima aangalie mwenye haki yupo kwenye eneo hilo, mwenye haki yupo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 18 mstari wa 23 hadi 26, Biblia inasema hivi: Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawepo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala utaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Asha, usingefanya hivyo ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Asha, muhukumu ulimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, ambaye ni Mungu, nikiona katika Sodoma wenye haki 50, mji nitau. Asema Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pale kwa ajili yao. Nchi inayookolewa, familia inayookolewa, kanisa linalookolewa, Mungu anaangalia mtu mwenye haki. Akiona wapo wenye haki, Mungu anawaokoa. Mungu anaponya nchi. Mungu analiponya kanisa, kwa sababu Wenye haki wapo. Ndio maana Ibrahimu anasema, je, Mungu utaenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora? Ukiona wenye haki 50 utauangamiza? Mungu anasema nikiwaona watu 50 katika mji huo, nitauacha huo mji kwa ajili yao. Manake Mungu anatafuta watu wenye haki katika taifa, anatafuta watu wenye haki katika kanisa, anatafuta watu wenye haki katika familia, katika ukoo. Ni muhimu sana mwana Mungu kasimama kwenye haki. Ni muhimu sana mwana Mungu kasimama kwenye haki. Ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa. Ondoa uoga kuitetea haki ambayo ni kiini cha Mungu. Simama kwenye haki. Wewe Mkristo unaiacha haki kwa ajili ya kugeuzwa kwa chawa, unaiacha haki kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya pesa chafu, unaiacha haki ya kutetea Ukristo, kutetea uokovu, kutetea kweli ya Mungu kwa ajili ya vitu vya kidunia. Maana yake wewe haujamtetea Mungu, kwa sababu kiini cha haki ni Mungu mwenyewe. Kiini cha haki ni Mungu mwenyewe. Hiyo ndio kaa ukijua, ukikimbia haki maana yake umemkimbia Mungu asiyeonekana. Ukikimbia haki umekimbia uso wa Mungu, umemkimbia Mungu kwa sababu Mungu haonekani. Lakini ukikimbia haki uwe na 100% kwamba umemkimbia Mungu wako. Mungu akubariki sana unayefuatilia kipindi hiki kutoka mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.